Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 3 2020. Wazo letu, unapotaka kumuiga Mungu iweni na miguu ya huruma. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 mstari wa 36. Yesu aliwaambia wafuasi wake, iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Ndugu msikilizaji, Alice James, mke wa William James, alisimulia kuwa jioni moja mume wake alitoa maneno kama haya: yaani, hatuwezi kukaa peke yetu walau jioni moja bila wageni. Lazima tuzungumze na watu kila jioni. Mke wake alitoa jibu kama hili: nitajitahidi kuhakikisha anayepiga simu namwambia kuwa utakuwa na shughuli nyingi jioni. Kwa hiyo wanandoa hao walijaribu kutulia na msimamo huu, lakini mtu alipobisha hodi, mwanamke huyu alijaribu kwenda kumwambia mgeni kuwa mume wake ana shughuli nyingi. Cha kushangaza, wakati anafikia mlango, kabla ya kutoa maneno hayo, mume wake alikuwa nyuma yake akisema kwa sauti ya juu kwa mgeni, karibu ndani, karibu ndani. Alikuwa na moyo wa huruma na miguu ya huruma. Mwinjili Luka anaandika injili ya huruma, inaonyesha Mungu alivyo na huruma. Luka pekee anaandika juu ya mwana mpotevu, ambapo tunaiona sura ya Mungu mwenye huruma katika baba wa mwana mpotevu. Tunasoma kuwa baba yake alikimbia. Hatua za kutubu ni za polepole, lakini miguu ya msamaha ni miepesi. Mungu anaweza kukimbia pale ambapo tunachechemea taratibu, na tukiwa tunachechemea tunamwelekea yeye, atatukimbilia. Viashiria vya binadamu kutokuwa na miguu ya huruma ni kuvuta miguu unapotumwa, kuchelewa kwenda mahali palipo na shida kusaidia, wanakupatia habari za msiba wakati wa kiangazi, unaenda wakati wa masika. Miguu ya huruma inatokana na moyo wa huruma. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji, moyo wa huruma ukoje? Miguu ya huruma ikoje? Hadithi juu ya William James na Alice inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana, utusaidie ili miguu yetu iwe na huruma, ili tuweze kuharakisha kusaidia majirani zetu, tushinde uchovu wetu na kuchakaa. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari yenye kichwa unapotaka kumuiga Mungu iweni na miguu ya huruma. Ndugu msikilizaji, unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Tumsifu Yesu Kristo.